Wakizungumza na ITV, mashuhuda wa tukio hilo la ajali wanaeleza hali ilivyokuwa.
Nimefika ni tayari ajali imeshatokea na watu wote wawili tayari wapo chini. Ni mama na kijana. Kwa hiyo tukambeba mdada, tukambeba huyo mama tukampeleka hospitali. Tumefika kama dakika 2 tukaambiwa na yeye tayari ashafariki dunia. Tukarudi kutoka kule mpaka hapa kwenye eneo la tukio. Japo kwa majina mimi siwajui.
Hii ajali mimi nimeishuhudia. Yaani Noah ilikuwa inatokea ipo juu, ipo Kibati. Yaani ikiwa Kibati kwamba ilikuwa ipo inakimbia. Na rafiki yangu Noah alikuwa ipo upande ule wa kushoto ambaye alikuwa anapanda. Lakini mimi kitu ambacho nimekuja kuona na nimekuja kutambua kwamba ni rafiki yangu Ino, wakati huo tayari amfanyaje? Yuko hapo chini. Lakini mwisho wa siku yeye hapo hivi ni ile Noah ilikuwa ipo kasi, na ndio maana ikawa imemfanyaje, imemfanya mbaya hivi.
Ila rai yangu nizungumze hadharani, siogopi chochote kile. Jeshi la polisi tunaomba muwe mnatusaidia panapotokea matatizo kama haya. Ajali imetokea saa 11, sasa hivi ni saa 12 asubuhi. Tunasubiria gari, mwili umelala hapo chini, tunasubiri gari, tuko katikati ya mji. Je, ingekuwa imetokea ni nje ya mji, mtu anaweza akakaa siku nzima. Hapa tuko katikati ya mji, kutoka hapa kwenda polisi kuna haifiki hata kilomita 1, lakini gari ya polisi tunasubiri na magari yapo ya kutosha. Watu waambie tatizo ni nini.
Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Hamed Makarani akizungumza kwa njia ya simu amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Lakini kwa sasa sina taarifa yote ya kukwambia, lakini ni kweli gari aina Noah imegongana na pikipiki, lakini kwa sasa siko tayari kutoa taarifa yote. Mpaka hapo baadaye nadhani nitakuwa na taarifa za kutosha kukwambia.